Gigiri, Nairobi.
Hatua ya baraza la mawaziri kuidhinisha kuzinduliwa kwa hazina ya kitaifa itakayoangazia miundombinu ambayo serikali inasema itakuwa nguzo kuu ya rasilimali ya taifa na kuangazia maendeleo imeibua hisia mseto, huku baadhi ya wataalam wakiidhinisha hatua hiyo na kusema kuwa huenda ikaleta mabadiliko nchini, japo kuna baadhi wanaopinga hatua hiyo wakisema ni njia moja ya kupora fedha za nchi. Hemini Gilda Mugeni na taarifa hiyo.
Baraza la mawaziri Jumatatu liliidhinisha hatua ya serikali kubuni hazina itakayoangazia miundombinu ya taifa kama sehemu ya mikakati pana ya kukusanya fedha kutoka sekta muhimu kwa minajili ya mageuzi ya kiuchumi nchini. Idhini hii inaanzisha mpango thabiti wa kukusanya fedha hizo na kubadilisha kikamilifu jinsi taifa hili litakavyofadhili ajenda yake ya maendeleo ya kitaifa, haswa miundombinu. Rais William Ruto ametetea mpango huo akisema serikali yake inanuia kupunguza kwa nusu idadi ya Wakenya walioathirika na ufukara katika miaka 30 ijayo. Kwa mujibu wa Ruto, haya yote yataafikiwa bila kukopa au kuongeza deni la taifa.
And that is why we have developed alternative mechanisms of how we are going to do this, using mature assets that we have as a country and leveraging those by putting together private-public partnership where we can bring on board more private sector resources.
Hazina hiyo imeidhinishwa kama kampuni yenye dhima finyu. Hata hivyo, hatua hii imezua mjadala kuhusu usimamizi na uangalizi wa bunge la kitaifa, huku bunge likitakiwa kuidhinisha na kuridhia uamuzi wa baraza la mawaziri. Chini ya mfumo mpya, hazina hiyo itaunganisha mtaji wa awali wa serikali na uwekezaji wa sekta binafsi na taasisi mbalimbali. Hazina hiyo ikitarajiwa kuendeshwa kwa uhuru wa kitaalamu ukiwa na afisa mtendaji mkuu wa bodi kamili, wakati serikali inasalia kuwa mwekezaji wa msingi. Lakini wataalamu wanaamini kwamba ikiwa hazina hiyo itabuniwa na kusimamiwa vyema, inaweza kusaidia pakubwa ajenda ya maendeleo ya taifa.
What the president is saying and doing, I mean, what the president is saying, if done, is what Kenya needs to do. Yes. The president has realized that Kenya has everything that we need, that is needed to develop. And we have never developed because there are certain fundamentals that are not in place. And those are the fundamentals that perhaps we should be debating.
This company, what will be the basis for this company to raise funds? Can anybody just create a company, then you go to the stock market and raise funds? The only basis for this company to raise funds is that those funds will be secure. That's why they're called sovereign funds.
Yeah.
And who is the security? It will be Kenya's people and Kenyan taxes.
Kwa mujibu wa wataalamu, hazina hiyo itawezesha kunufaika na akiba kubwa za ndani ya nchi kama fedha za pensheni, na ikisimamiwa vyema inaweza kuvutia uwekezaji wa sekta binafsi. Mapato yatakayopatikana kutokana na ubinafsishaji wa mashirika ya serikali 65 yatawekezwa moja kwa moja katika miradi ya miundombinu ya umma.
And that is the mistake that I'm hearing in the words that I'm hearing. We are taking money by selling the parastatals into a sovereign wealth fund, and then you're spending it. It has not grown. So I think it's the execution that we have a problem with. The idea of all these funds is great.
Hata hivyo, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ameikosoa serikali akipinga mpango wa kuanzisha hazina hiyo ya miundombinu wa taifa na kusema kuwa kabla ya kuanzisha mpango huo, serikali inapaswa kutoa maelezo kwa umma kuhusu deni la shilingi trilioni 4 lililokopwa tangu serikali ya Rais William Ruto iingie madarakani.
Naam, ni sauti.